Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ni Mwadui dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka Morogoro mji kasoro bahari, kuja kusaka alama tatu muhimu hapa Mwadui na kuja kujipambanua walau kwamba yaliyopotea hayakumaanisha yeye ni mdhaifu sana. Match commissioner akizileta timu zote uwanjani hapa. Hii ni sehemu ya michezo ambayo inafanyika baada ya ligi kurejea. Tuna mambo yatakuwaje hapa kwa namna yoyote hapa, na hawa ndio waamuzi wa mchezo leo. Eli Sasi atakuwa katikati akisaidiwa na Sudi Lila pamoja na Heli ni Mduma, lakini fourth official ni Wilson Masea katikati ya Mtibwa. Hiki ni kikosi cha Mwadui. Musa Mbisa anaendelea kukaa langoni pale, Jackson Shiga nahodha katika mchezo huu, ni sehemu ya kikosi kilichoanza, na mbele kukiwa na Aniset Revocatus pamoja na Leonard Boke, nao wanafanya sala pale, na hiki ni kikosi ambacho Mohamed Badru amekwenda kuanza nacho leo. Abu Twalib Msheri langoni, lakini beki wa kushoto ni Salum Kanoni, kulia anamkuta Isa Rashid, benchi kule ni wao Mtibwa anatoka kulia kwenda kushoto, na tayari mwamuzi Heri Sasi amekwisha ruhusu mchezo uanze hapa. Karibu sana, hii ni Mwadui dhidi ya Mtibwa.
Sogea kesi, sogea kesi, sogea, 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 sogea. Ndani, kesi ndani, naangalia kwa macho.
Piga mpira mrefu juu huku, nafasi hapa anaweka kule, lakini anagonga mwamba, anaondosha Dickson Mbekia.
Majo ndani hapo.
Kandani huku cheza eda ile Makolo, bado nafasi hapa, Mtibwa anaweka kule, lakini
Usikimbie. Usikimbie.
pale hapana shaka ndiye anaipiga Kelvin Sabato, cheza vizuri, chunga kona nzuri, jaza kwenye box huku, pitiliza na kuwa ni goal kick.
Inama, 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 inama. Sawa Kevin. Sawa. Twende, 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 twende.
Ana seti mpango hapa Mwadui, tuone aliomo yamo tu, mashuti kali na kuwa ni goal kick. Kwa anajaribu kuseti mpango huu
Angalia, angalia.
Revocatus.
Sogea.
Haya, ameweka huku, ni nafasi hapa, weka kule, lakini inakuwa ni goal kick. Lakini maelekezo ya mpira jinsi ambavyo aliutuma, tazama Kelvin Sabato seti mpango hapa, anapeana Salum Kihimbwa, Awadhi Juma Inam, Awadhi Juma, imekuwa ni goal kick. No, na mchezaji ilimgusa bila shaka. Isa Rashid anajaza kona hii kwenye box huku, bado imo ndani, ataikuta Kihimbwa ama Ramadhani Kesi anakwenda kuchonga, jaza mpira kwenye box ule, cheza Mbeki ameshindwa kuifikia hata hivyo.
Tulia wazi, zuia kwanza. Tena, tena.
Juma ameijaza tena huku, inagonga mwamba. Salum Kihimbwa alicheza eda nzuri,
Zuia juu hapo. Maji sogea.
lichongwa vizuri. Awadhi Juma hii hapa imefika, anagongeana.
Bado, bado.
Haya, Calvin Sabato kaa vizuri, Musa Mbisa
Okay, zuia, zuia. Majo.
kome gongeana, move nzuri kafanyika, lakini umahiri wa Musa Mbisa.
Okay, geukia mpira, geukia mpira. Kesi hapo hapo eh. Huyo. Huyo.
Kipenga kimeshasikika kiashiria kwamba amejenga kibanda mtu.
Nzuri, nzuri, sogea.
107.3 Dar es Salaam, bado ni bila bila.
Bado hawa tunataki. Tunataki. Ndani ndani ya boksi.
Haya, nafasi hapa, Kelvin Sabato anaingia kwenye box.
Fa, fa post, fa post.
Kelvin Sabato kakula Salum Kihimbwa. Wanacheza pasi nzuri Kelvin Sabato na Salum Kihimbwa na kuipa uongozi Mtibwa Sugar.
Bado. Bado Kanongo bado.
Hii hapa nafasi ambayo alidribble Kelvin Sabato akaweka juu mpira akiamini kabisa Salum Kihimbwa yupo.
Fika miguuni, fika kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Bado usirudi, usirudi. Usirudi. Usirudi.
Hii ni kuelewana movement.
Sogea Salum, sogea.
Aliuruka ule mpira inasa tena Chanongo na block Jackson Shiga ile Chanongo tena anatenga Kelvin Sabato.
Piga. Piga. Zuia hapo hapo, zuia hapo hapo. Safe Salum, fika, fika, fika.
Tazama
Maliza. Maliza, maliza, maliza.
Awadhi Juma. Hii hapa ameitenga nafasi hapa kwa Mtibwa, nyosha shuti lile inakuwa ni goal kick.
Piga, piga far post.
Kati ukitazama kupitia Azam Sports hapo, haya imepenyezwa ni nzuri, Kelvin Sabato anaikuta bado imo uwanjani.
Tulia, tulia Kevin, tulia. Kevin ndani.
Kanoni anaipambanisha ndani humu, Haruna Chanongo anaileta, Salum Kihimbwa ameiseti kwa Awadhi Juma ameseti naye ananyosha majogoro, lakini ho zilianza hapa, Kelvin Sabato akapambana nayo Akaiseti pembeni huku kwa Salum Kanoni, naye akaileta ndani.
Tulia, tulia, piga, piga.
Harun Chanongo akaiangusha kwa Kihimbwa, ikafika kwa Awadhi Juma. Majogoro sasa nda kuonywa Makiada Makolo.
Chanongo tulia. Tulia.
Harun Chanongo anayo yeye, ni kwenye box, penyeza hapa.
Bado, tulia bado chini. Hey!
Haya, Kelvin Sabato, Kelvin Sabato fanikisha kupata mwanya wa kupiga mpira.
Kevin tayari, tayari.
Shughuli ilianzia hapa, Chanongo alimchezesha Amri Msenda, kukawa kuna namna, mpira ukafika kwa Chanongo, kachekecha chekecha.
Zuia hapo hapo, zuia hapo hapo, usirudi. Bado, bado. Zuia, usirudi, waambie, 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 waambie. Jack. Wapi?
Wadhi Salum Juma amepenyeza, hii imefika Salum Kihimbwa, Salum Kihimbwa imekuwa ni goal kick.
Kevin tulia. Tulia.
Alipiga vizuri lakini mahesabu akakataa. Mpira ulijaa vizuri kwenye mguu. Dakika 45 chambuzi takuja kujieleza. Jaza kona hii hapa, Chanongo anaiondoa kwa kichwa cha chini chini. Haya, Anicet Revocatus, lakini inafika mikononi mwa Abu Twalib Msheri.
Kevin inama, inama.
Sabato Friday anainua ndogo tu pale, lakini anakaa vizuri Musa Mbisa. Okay, amepokea vizuri, ameweka chini na kutoa pasi chini huku. Menasa hii hapa. Haya, Amri Msenda anawazungusha Msenda, Amri Msenda anaseva Abu Twalib Msheri. Si jambo dogo, mwenyewe ameshusha pumzi na kona imeanza hapa haraka haraka. Leonard Boke jaza huku ameinasa Harun Chanongo.
Kevin kimbia juu, usirudi.
Chanongo ameifikisha huku ni kwa Kelvin Sabato Friday.
Usirudi, usirudi kwenye box. Kwenye box usirudi. Ampeleke, peleka, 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 peleka.
Haya, Shija amechekechwa, ametengwa juu pale.
Tulia Salum, tulia.
Salum Kihimbwa, Kihimbwa na seti kwa Kevin Sabato, lakini wanapoteza nafasi Mtibwa.
Tayari.
Wanacheza vizuri, alikuwa ametokea ni Harun Chanongo. Tazama, alianza hapa Kevin Sabato akamchekesha Shiga, ikafika kwa Kihimbwa. Kihimbwa kwa upendo kabisa. Baraka Majogoro Gamba, mpira kwa Mtibwa Sugar ametangulizwa Salum Kihimbwa, huyo hapa.
Juu. Ongezeka ngazi, ongezeka. Ongeza ngazi tayari, tayari.
Mtaalamu wa kuchezea, mtaalamu wa kujenga mambo, cheza moja kwa moja kwa Musa Mbisa.
Okay, zuia, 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 zuia. Wewe kesi nzuri.
Poteza mpira ule pale. Haya, Salum Kihimbwa ameiweka kwa Hassan Ramadhan, kesi tenga pale, lakini anakataa.
Kwanza kesi.
Mbisa ameokoa jahazi wakati huu. Mara mbili ikisikika kipyenga, hii ni kiashiria kwamba 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Katika dakika 45 nyingine za mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, na tayari mwamuzi Risasi anaruhusu ni Mwadui dhidi ya Mtibwa Sugar.
Lukia juu, safari, safari, nenda mwenyewe. Mwenyewe, mwenyewe.
Futa pa kutokea. Haya, ingia kwenye box ya Wadhi Salum Juma.
Okay, Rifat nani? Rifat nani? Angalia kwa wapi? Nani angalia kwa wapi?
Mohamed Badru anaendelea kutoa maelekezo kule, wakati kabumbu ikiendelea.
Sogea Salum. Bado, bado, bado.
Abu Twalib Msheri. Oh, amechoma kibanda, ni nafasi kwa Mwadui, weka kambani. Alifanya masihara Abu Twalib Msheri, akatengeneza matumaini kwa wachimba almasi wa Mwadui, na wanapata matumaini ya kuendelea kupambana. Wakati huo yuko chini Abu Twalib Msheri akiugulia mguu. Hili ni bench la Mwadui. Pamoja na yote bado haijawa furaha sana, wanaandika andika tu, wanaandika nini? Wakati huo ameitwa Joram Mgeveke kupewa maelekezo pale. Safi hiyo, kamwacha chali pale Geoffrey Kigi akawa ana cha kufanya. Wana level scoreboard Mwadui katika dakika hizi za mapema kipindi cha pili. Anakwenda nje namna hiyo Abu Twalib Msheri. Wakati huo Kelvin Sabato akiongezwa skills, akiongezwa maarifa na Mohamed Badru, nini cha kufanya kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri zaidi. Shabani Kado anaingia kuchukua nafasi ya Abu Twalib Msheri. Ni mabadiliko mengine haya yanafanyika.
Chezeni mpira, mnajiuza nyewe wenyewe, sawa? Timu zinaangalia, kazeni.
Mwadui moja Mtibwa moja, Amri Msenda akilevel scoreboard kwa upande wa Mwadui. Haya, kitu kinatafutwa, nyosha shuti kule, lakini inakuwa ni goal kick.
Aliigusa bila shaka moja kati ya wachezaji wa Mwadui, na Chanongo ameshafika kule. Imeanzishwa Isala Mkanoni ameijaza kwenye boksi. Dickson Daud Mbekia, Rosha Rashid pa Makolo ametanguliza juu ku Dickson Daudi Mbekia, cheza heda ya kurudisha nafasi. Hivyo Mwadui wanadhibitiwa, bado mambo si shwari. Ananyosha juu kule, lakini ni mpira wa kubutua. Sasa haukuwa na mahesabu wala haukuwa na ubunifu, lakini kavu si kavu, kaibutua tu. Wameanza haraka haraka hapa, imeibwa. Harun Chanongo ametenga tayari kwa Salum Kihimbwa. Kihimbwa anatafuta namna gani anaweza akatengeneza mazingira. Lakini Jackson Shiga mpira unakuwa upande wake. Imefika kwa Salim Azizi. Anaangalia mambo atakuwaje. Saa Elia. Hapa imejazwa kwenye box Zaido. Amri Msenda kwa mara nyingine alikuwa anatafuta kuingia kwenye orodha ya wafungaji, tafuta kitu. Harun Chanongo anaipambanisha kwenye boksi kule, Musa Mbisa anaichukua kwa dharau. Hii hapa imetengwa maridadi sana. Aniset Revocatus sijazwa huko, anaisave Salum Kanoni, lakini bado angalia, hii ndio ile misi ambayo ameifanya hapa Mwadui, alijitwisha kichwa kizuri. Imbwa anainua mpira kwenye boksi huku, anaunganisha beki huku kwa lango lake, lakini anakaa vizuri Musa Mbisa. Isa Rashid Isa ameleta pasi ya chini chini hapa, imeunganishwa na Wadhi Salum Juma. Kiimbwa naye anaiunganisha na mambo yatakuwaje? Jazo huko, goal kick litafuta paka kaikuta.
Kanoni tu ndo naona anasaidia.
Kiimbwa anaileta chini hapa, nafasi hapa kwa Mtibwa Sugar, Kelvin Sabato, lakini anakaa vizuri, anakaa vizuri Musa Mbisa. Kelvin Sabato kwenda kupambana pale. Nani? Salim Aziz yuko chini pale, alifanya mahesabu makali Kelvin Sabato. Isa Rashid Isa anaijaza juu moja kwa moja, ameshafika George Makanga. Hata hivyo Musa Mbisa, Azizi, Harun Chanongo amenyakua ile. Haya, Kelvin Sabato ameitenga. Harun Chanongo kwenye eneo lake Musa Mbisa, unaweza ukaona hapa Mwadui Useke ameleta chini huko, amefika Isa Rashid katika nafasi ndani ya box, inaombwa Kevin Sabato, beautiful header, beautiful finish, cross nzuri kutoka kwa Isa Rashid Isa, baba ubaya, akatoa cross ya roho mbaya. Safari Kevin Sabato akasema sikosi, nimejaribu kwa miguu mara nyingi sana na sasa naweka kichwa. Aliingia Isa Rashid Isa, Kevin Sabato akasema Musa Mbisa, hii uchukui naiwai mimi. Wow! Wakati huo yanafanyika mabadiliko upande wa Mwadui, bila shaka Salim Aziz amekwenda nje mazima, nafasi yake inachukuliwa na Ambrose Nkingwa. Pa michapwa kofi, nani yupo kwenye box? Wako Mtibwa wenyewe na wameondoa mpira ule. Makiada Makolo anainua, Makiada Makolo kaa mikononi mwa Shabani Kado za mpira huu. George Makanga amejitangulizia mpira. Makanga kwenye box, toa pasi nzuri, Salum Kihimbwa. Salum atafanya nini? Kihimbwa bado anaitenga hapa, nyosha hiyo, diving header na save. Majidi Kibondile hawaguswi tena panapouma. Makanga aliingiza hii nafasi nzuri, Kihimbwa akaipokea mara moja, lakini Mbisa akafika kuwatinga. Wadhi Salum Juma. Makiada Makolo amekwenda nje na nafasi yake ikichukuliwa na Salum Maulid. Tuone atabadilisha chochote ama itakuwaje. Hii hapa Makanga ametanguliza Kelvin Sabato. Elia Isaya Amechukua watu wawili hapa, atakwenda wapi? Dakika 4 zimeongezwa hata hivyo kukamilisha zile dakika 90. George Makanga ameupata mpira, wanatengeneza nafasi Mtibwa. Makanga anafinya mtu. Makanga! George Makanga akitokea bench anakuja kuongeza idadi ya magoli kwa Mtibwa. Goli la tatu, anaweka ishara ya moyo, yani upendo. Majogoro anamwambia big up, kazi ya ziada. Sukari chai utanywea, juisi utatengenezea, almasi utaitazama tu kama sio kuivaa kwenye vidole. Magoli sukari. Makanga alifinya mtu hapa, akaikev ikajaa moja kwa moja kule alikoondoka Musa Mbisa. Amepenyeza ya chini chini, imefika. Haya, nafasi hapa, Elia Isaya anaikosa. Anicet Revocatus. Allah, amewekwa chini kiimbwa na mwamuzi anasema waendelea, kuna foul hapo. Haruni Chanongo, Chanongo anataka kufanya nini? Chanongo anaijaza juu huku, anapoteza nafasi. Mtibwa wameanza vizuri mara tatu, kipenga kikisikika, ishara kwamba dakika 90 za mchezo huu zimemalizika katika dimba la Mwadui Complex kutoka mkoani Shinyanga. Hapa ilikuwa ni VPL. Mtibwa Sugar wanaondoka na alama tatu muhimu, scoreboard ikisoma Mwadui wenyeji 1, Mtibwa 3. Tukutane wakati mwingine.